Tuko na Bando MC straight up, sijui anawakilisha wapi, lakini sisi tunajua ni Shy-Town Boy na anafanya poa tu by the way kwenye map ya muziki. Bando,
Oya,
inakuwaje kakaangu? Uko live bana kupitia Chimbo la Vibes ya Afya Radio 96.9.
inakuwaje ndugu yangu Clayton Simba?
E bana, safi kabisa ndugu yangu. Unawakilisha wapi sasa hivi kaka? Tushatoka kwenye show zetu za chaka tuchaka.
Bado zinaendelea na sasa hivi nipo Shy-Town.
Oh yeah.
Nafikiri na jambo langu kubwa sana katika mwezi huu naweza nikalifanya, na nafikiri watu nitawaupdate kupitia akaunti zangu za kijamii.
Okay. E bana, noma sana bana. Sisi la show kwanza kwa track yako ya Oya We. Though pia kuna ups and downs nyingi sana unapitia. Tukupe hongera kwa sababu ni miongoni mwa project ambazo zinakimbia sahi sana na zinasumbua pia hata chati yetu hapa ya muziki Afya Radio.
Big up sana and thanks kwa mashabiki wote ambao wanazidi kuirequest na kuiomba izidi kufanya vizuri katika chat tofauti tofauti za Afya Radio.
E bana, noma sana. Turudi hapo. Story kubwa ambayo imepop toka wiki inaanza ni story kuhusiana na wewe pamoja na Ibraah baada ya kuwa mmefanya kolabo ya Oya We na ikakimbia sana mjini. Baadaye tukaiona pia official video, lakini story zikaja kwamba video imeshushwa kwenye jukwaa la YouTube na ulitoa siku, of course ulitoa masaa 24, lakini up to now video haijarudi kwenye jukwaa la YouTube. Hii imekaaje?
Nafikiri baada ya kutoa masaa 24 alinicheki Ibraah na pamoja na uongozi wake, na walifanya juhudi kubwa sana kunitafuta, na ikafika point wakapata namba ya meneja na wakaweza kuwasiliana naye, na point kubwa wao wanataka royalty, kipindi ambacho pia kwenye kupush ni kipengele. Tukapa conditions zetu, tukamwambia kama inawezekana kurudisha video, nyie rudisheni video and tupige cool, mambo mengine yaendelee, lakini kama mnataka kurudisha video mpate na royalty, it means inabidi video irudi na tupush kwa pamoja.
Oh yeah. Okay.
Umeona? Ambalo ni swala ambalo kama wao wangekubali ilikuwa tayari, lakini Ibraah akasema yeye sawa, yuko tayari katika hilo, lakini anaomba mimi nisimame hadharani nimuombe msamaha. Sasa how come mimi ndo nimeshtaki, alafu mimi ndo nimekosewa, na mimi ndo nisimame hadharani niseme niombe msamaha?
Okay.
All in all, mimi siwezi kuomba msamaha katika engo ambayo nimekosewa, na bora ingekuwa engo ya kibinadamu katika engo nyingine. Kigame hiyo ni mtego, mtego wa kukuchonganisha na mashabiki, uonekane wewe ni mieyusho, kwamba wewe umeshtaki kwa mashabiki na bado wewe pia ndio unakuja kuomba msamaha.
Sure.
Umeona?
Yeah.
Unaonekana kabisa ni hayawani na utumie akili yako vizuri.
Sure.
Umeona? Kwa hiyo ni mtego kwenye mziki, ni imekaa katika engo ya mtego, kwa sababu kuomba msamaha sio gharama, lakini kwa hii huu msamaha umekaa kunigharimu sana.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ina maana hatuwezi kupata official video ya Oya We kwenye jukwaa la YouTube mpaka pale ambako kwa mujibu wa maelezo ya Ibraah kwamba mpaka pale ambako wewe utakubali kuomba msamaha.
Kuomba msamaha katika engo ya kudidimizwa, bora kuomba msamaha. Alafu cha pili leo wamesema, kamtafuta Joshua Mipango, kamtafuta meneja yangu Bobu asubuhi, na kamtumia message kamwambia kama bila msamaha maana yake hiyo nyimbo haiwezi kurudi, na wana mpango wa kushusha audio kwenye other digital platform zote.
Okay.
Binafsi yetu tumewapa go ahead wafanye hivyo kama liko ndani ya uwezo wao na kama wanaona ni sahihi, sisi tumeona sawa tu wao watakavyoamua, kwa sababu baada ya maamuzi hayo sasa na sisi tunaweza tukatengeza maamuzi yetu sasa ambayo tulikuwa tumepanga kuyatengeneza.
Okay. Sasa kama official audio pia itashushwa kwenye YouTube channel au itashushwa kwenye hizo digital platform, ina maana hatutakuwa tena na project ambayo inaenda kama Oya We tena kwenye jukwaa, kwenye platform zozote zile. Na wewe kama itashushwa, nini take yako ama kipi kitafanyika kwa upande wako?
Nafikiri ni kujua namna gani gharama zangu zitalipwa za kushoot, promotion na kadhalika.
Okay. Kwenye andiko lako la kwanza na ile video yako ya kwanza uliotoa masaa 24, kuna baadhi ya maneno ulisema inawezekana kama haitarudi video then tunaweza tukaanza kushtakiana kinyumbani. Was it a joke au ilikuwa iko serious kiasi gani ile kwamba tunaweza tukashtakiana pia kwenye misingi mingine ya kinyumbani?
Yeah. Mimi niko serious, kwa hiyo siwezi kutania katika kitu ambacho kina userious na kinacheza na maisha yangu.
Okay.
Na mimi nimesema kwa namna yote nitadili naye kiume. Kiume inawezekana ikawa kinyumbani, inawezekana ikawa kiserikali, au kwa namna yote ambayo nitaweza kudili nayo.
Okay. Oh yeah.
Umeonekana ni mtu ambaye umelalamikia pia, of course umeaddress kwamba ni kama Ibraah sasa hivi anapitia kipindi kigumu. Of course ulisema kwamba mwana analala studio by the way.
Sio analala studio. Anasubiri watu wamalize kurekodi ndo alale. Kwa hiyo bado life yake ni gumu, yani kwa upande wake. Kwa hiyo yani mimi si na pia sikutamani kufikia pointi hiyo kuongea mambo yake ya ndani.
Oh, yeah.
Lakini baada ya kufika point ya mimi kuelezea hii issue na akapita kwenye akaunti yangu akanitukana matusi mazito.
Okay.
That why sikuweza kuizuia silaha yangu kuweza kuongea vitu ambavyo navijua kuhusu yeye, na kibaya zaidi ni mtu ambaye aishi real, ana fake life.
Okay.
Kuwadanganya, kuongopea watu katika mitandao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi kinanikata.
Okay, kwa hiyo ina maana baada ya sekeseke zima la video ya Oya We kushushwa na kama ambavyo umesema wako na mpango wa kushusha hiyo official audio, hauoni labda pengine inawezekana ikafunga labda njia kwa watu wa kizazi, of course kizazi kimoja na Ibraah labda kufanya kazi na Bando MC?
Wakafunga kwa namna gani?
Yani ikawa ni ngumu kwa Bando MC kufanya, of course kukubaliwa collab labda na watu wengine ambao let's say wametoka kwenye generation ya kina Ibraah.
Jamani, Mama Linda, nisaidieni jamani, mwanangu anateseka.
Kwa kosa gani?
Yes?
Kwa kosa gani?
Ya, kwa kosa la of course kwa namna hiyo labda mmeleteana miyeyusho and audio ilikuwa inakimbia vizuri by the way kwenye majukwaa tofauti tofauti na jinsi ambavyo kazi zimekuwa zikienda.
Oh, watu wote nafikiri wanaona matatizo yako upande gani.
Okay.
Umeona? Mimi sina matatizo na kitu pekee ambacho utakao ujue, mi industry nzima unaona hata imesimama kunitetea ni kwa sababu sinaga changamoto na mtu.
Sure.
Nimenyooka, sinaga vipengele kabisa. Kwa hata hizo issue za malipo na nini Ibraah angekuja nazo mwanzoni, mimi ningejua kudili nazo, pengine tutoe wimbo au nitupe wimbo, niachane nao tudili kwa aina nyingine, au ningeendelea projects zangu zingine.
Yeah. Yeah.
Lakini mpaka tunaona tumeweza kufanikisha mpaka kutoa wimbo, maana yake yeye alikuwa anatoa ushirikiano, lakini ilipokuja kufika kwenye point ambayo nishaingiza gharama ambazo siwezi kurudi nyuma, ndo akaanza kuleta miayusho.
Okay.
Na hii miayusho sio kwangu, tukaleta kwa watu kibao sana.
Sasa.
Watu wote wa industry yake ambao wamewahi kufanya nao kazi, wote amezingua na Kontawa, at the same time amezingua na Vanilla, at the same time amezingua na Dayo, at the same time yani watu wote waliofanya nao kazi, kuna watu kibao sana. Wewe assume kama mtu anaweza kuzingua na legendary kama Inspector Harun, unajua Ibraah amefanya ngoma na Inspector, na Inspector Harun katoa kawekeza hela nyingi sana, lakini Ibraah hajafanya hata post moja kwenye ule wimbo.
Yeah. Yeah. Okay.
Umeona?
Yeah.
Yeah.
Lakini si ulikuwa ushajua, of course ulijua kabla kwamba kazinguana na hao watu wote kabla ya kuachia video ama kabla ya kurekodi kazi?
Nimeijua hiyo miayusho nikiwa tayari ishaweka hela. Kwa hiyo kwa namna yote nisingeweza kurudi nyuma, ilibidi tu nikomae nayo.
Okay. Okay.
Na nilikuwa naamini pengine kwa upande wangu isingekuwa hivyo.
Okay, lakini si mnaweza mkakaa chini labda let's say labda kwa side nyingine ama kwa episode nyingine mnaweza mkakaa chini then mkamaliza tofauti zenu na mkaendelea pia kufanya kazi kama hakijatokea kitu.
Clinton pamoja na mashabiki wa Afya FM, naomba nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Katika hili swala mimi sina shida hata kidogo. Yaani kwa namna yoyote.
Sasa.
Na hata kama angekuja na proposal ambayo inanidefend na inamdefend, kwa upande wangu ningeikubali, ila sio proposal ya kumuomba msamaha kipindi ambacho nimekosewa, yani msamaha wa mtego nisingeweza kufanya.
Sure. Okay.
Unajua?
Yeah.
Lakini ungekuwa ni msamaha ambao upo katika uhalisia, mimi ningeomba msamaha. Kwani kuomba msamaha shilingi ngapi?
Yeah. Da, noma sana mzee wangu.
Kisema ni mdai sasa kwa namna yangu, na mimi nidai kuombwa msamaha pengine kupitia hii sekeseke iliyotokea. Na bado na mimi na madai.
Yeah.
Mfano, yeye ataweza kulipa gharama ya muda ambao wimbo wangu ameushusha. Ataweza kulipa labda viewers, numbers na kila kitu. Ni ngumu.
Okay.
Umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Je, ataweza kulipa gharama ya matusi aliyonitukana online? Ni ngumu, hatoweza. Kwa hiyo all in all, kama ataweza asimame aombe msamaha na mimi nitamuomba msamaha.
Yeah. Ndo pointi ya mwisho kabisa. Da, noma sana mzee wangu. Thanks for your time bro. Bana, noma sana. Bando MC like that kamaliza na anasema mwana anataka aombwe msamaha ili mradi tu video ya Bando irudi tena kwenye jukwaa la YouTube by the way. And Bando hayuko ready kwa sababu ya kile ambacho Ibraah mwenyewe aliaddress kwamba of course kushusha video na miyeyusho ambayo aliileta. Of course ukisikiliza ile audio ya of course video ya Bando ambayo alipost kwenye Instagram, anasema kwamba jamaa alileta miyeyusho kiasi kwamba pesa ya mavazi kapewa, kila kitu kapewa, lakini akaja na seti ya nguo moja tu, then hataki kurudia. Imagine usumbufu wa aina gani huo.
Sometimes kuzitetea brand ni inawezekana ikawa ni vizuri, lakini usilete mieyusho by the way kwenye kukwamisha mitikasi ya watu, right? Kaka, tumalize na oya oya kwake Bando hapo kati nini tuondoke nayo. Anyway, hili ni Chimbo la Vibe straight up kutoka Mwanza, Tanzania. Ndani ya Afya Radio 96.9 unaisikiliza juu speakers radio kwako. Oya we ya kwake Bando MC. By the way, bado iko online bana. Hebu ngoja tuweze tumuulize swali lake. Bando.
Oi.
Before hujaondoka by the way, kama ngoma itashusha, of course haitakuwepo. What itakuwaje sasa kwa sababu tayari ishaingia kwenye charts za muziki za radio na television tofauti tofauti, lakini pia tayari ishasambaa mtaani. Itakuwa vipi? Ni wazi tutaifungia milango rasmi project au kuna namna tutatengeneza remix kwa ajili ya kuipata Oya We tena?
No, nafikiri kwa point yake Ibraah ndo hapo mnakuja kumuona kama ni mtoto na anachokifanya ni utoto na ni ujinga, kwa sababu nyimbo tayari wiki 3 na power nilionayo mimi na power ya muziki mzuri iliyopo. Sasa hivi wimbo ni uko popular kila sehemu, watu washa download, watu washasikiliza majumbani, watu wapo, ipo kwenye chat tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri ni bado ni utoto anaofanya kufungia kupitia digital. Muziki nafikiri sio digital tu. Na moja kitu hii nafikiri watu wengine, wasanii wengine inabidi wajifunze. Ni kwamba wasanii wengi wanategemea sana TikTok, wanategemea sana muziki wao wauze labda kupitia digital platform tu.
Sasa.
Wanasahau mtaa. Mtaa una nguvu kutokana na hizi changamoto zinatokeaga kama hivi sasa. Media pamoja na mtaa ndio wanaona umuhimu wake, kwa sababu nyimbo kama ingekuwa tu nimeamua ni deal nayo huko kimtandaoni, sasa hivi kama imeshushwa ingeniletea shida, maana yake nisingeweza kufikisha ujumbe ambao nimewakilisha kwenye huo wimbo kwa watu wengine. Lakini at this time unaona wimbo uko popular, na naomba tu kwa watu wa media waendelee kuisupport, kwa ndugu zangu ambao wako street waendelee kusikiliza, na watu ambao hawajadownload wimbo waende wakadownload sasa hivi, wakae nao, hata kama wakishusha street sisi tunao mtaani.
Bana, noma sana.